Simama kwa miguu yako. Ni siku ya tano na siku ya mwisho ambapo Mungu ameachilia neno hili kwa siku tano, neno hili kwa siku tano. Ningelikuwa mimi ndio wewe, ningeanza kumwambia Bwana, kumbuka rehema, Baba Mungu, kumbuka rehema. Nimekuwa Mkristo wa miaka mingi, lakini nimeshindwa kufuata nyayo ya upendo. Ni chuki imejaa dhidi ya mume wangu, ni chuki imejaa dhidi ya majirani wangu, ni chuki imejaa dhidi ya mchungaji wangu, ni chuki imejaa dhidi ya watumishi wenzangu. Oh Bwana, ninaomba rehema. Bwana, ninaomba rehema. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo, Baba, tunatubu mfalme wa falme, kwa sababu tumeshindwa kufuata nyayo zako. Tumeogopa mateso, e Bwana, tumeogopa kudhalilika kwa ajili ya jina lako, tukaiacha imani, e Bwana, tukayakimbia mateso, e Bwana, tukatafuta njia shortcut. Tumeogopa kuumia, tukalionea haya neno lako, e Bwana. Baba, tunaomba toba na rehema, utupe neema ya kustahimili mabaya kwa ajili ya jina lako, e Bwana mabwana. Utupe neema ya kuvumilia mabaya kwa ajili ya Injili Jehova, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tumeshindwa kufuata nyayo za kusamehe wale wanaotukosea, tumeshindwa kuwasamehe watoto wetu, tumeshindwa kuwasamehe majirani zetu, tumeshindwa kuwasamehe waume zetu, tumeshindwa kuwasamehe wake zetu. Baba, tumeshindwa kufuata nyayo zetu, kwa nyayo zako. Kwa sababu hiyo, e Bwana, imani yetu imekuwa ni imani iliyokufa, imekuwa ni imani isiyo active. Baba, kumbuka rehema, e Bwana, jioni ya leo. Kumbuka rehema jioni ya leo, e Bwana. Baba mtakatifu, maisha yetu Bwana mabwana, tumeshindwa kufuata nyayo yako ya upendo, e Bwana. Umetuambia amri unatupa tupendane kama wewe ulivyotupenda, e Bwana. Baba, tumeshindwa kufuata nyayo zako, tumechukia wake zetu, wamechukia waume zao, tumechukia majirani zetu, tumechukia Bwana watenda kazi wenzetu. Baba, tumeshindwa kufuata nyayo zako. Baba, tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema, e Bwana. Baba, ukatujalie neema ya kuziangalia tena Bwana nyayo zako. Upendo mkuu, e Bwana mabwana, hamna mtu mwingine aliyo nao isipokuwa ule ambao umeudhihirisha pale msalabani, e Bwana. Tunapotaka kujifunza upendo, tupe neema ya kuangalia msalaba ili tuwapende wake zetu. Tupe kujifunza kutoka msalabani. Baba mtakatifu, tangu tulipokuwa tungali wenye dhambi, wewe hukuangalia dhambi zetu, ulichukia dhambi zetu, lakini ulipenda nafsi zetu. Ulichukia maovu yetu, lakini ulipenda nafsi zetu. Tupe neema, e Bwana, ya kuchukia uchawi wao, lakini kuzipenda nafsi zao, ya kuchukia ukahaba wao, lakini kupenda nafsi zao, ya kuchukia Bwana wizi wao, lakini kupenda nafsi zao, ya kuchukia tabia zao, lakini kupenda nafsi zao, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu, utumishi uliotuachia, e Bwana, tumeshindwa kufuata nyayo zako. Tumekuwa watu wenye kiburi, tumekuwa watu tusio na unyenyekevu, tumeshindwa kuhudumiana, e Bwana, tumeshindwa kusafishana miguu, e Bwana, tumeshindwa kutiana moyo, e Bwana. Baba mtakatifu, hata neno lako Bwana tumeshindwa kulihubiri kwa jinsi ilivyo sawasawa. Baba, tunapotea kwa sababu hatuyajui maandiko wala uwezo wako, e Bwana. Wewe umetuachia nyayo ya kutangaza ufalme wako, e Bwana. Umetuachia nyayo Baba ya kutamka uponyaji kwa wagonjwa. Umetuachia nyayo ya kuwafungua wote wanaoonewa na Ibilisi kwa damu ya mwana kondoo, na katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Neno lako Bwana likawe ndio mamlaka ya mwisho kwenye ndoa zetu. Neno lako ndio likawe mamlaka ya mwisho kwenye taifa hili kwa damu ya mwana kondoo, na katika jina la Yesu. Inua wahudumu, e Bwana, inua wahubiri watakaonena neno lako, e Bwana, kwa jinsi ilivyo halali. Inua wahubiri watakaotafsiri neno lako sawa sawa. Baba mtakatifu, shetani ameinua wahubiri wanaotafsiri neno kama anavyotaka yeye, kama vile ambavyo alikoti neno akikwambia imeandikwa, jitupe chini, geuza jiwe kuwa mkate, na wewe ukakataa, e Bwana. Shetani ameinua watendaji na wahubiri wa namna hiyo, lakini Mungu tunaomba, e Bwana, wewe ulipopaa juu, e Bwana, uliteka mateka, ukawapa wanadamu vipawa. Moja kati ya kipawa ni kipawa cha kulihubiri neno lako. Moja kati ya kipawa ni kipawa cha kutafsiri neno lako. Tunahitaji Bwana watendakazi wako Baba mtakatifu watakaolihubiri neno la Mungu kwa uhalali, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Baba, ifunue kweli kwenye taifa hili. Baba, lifunue kweli yako kwenye taifa hili. Neno lako likaponye ndoa zetu. Neno lako likaponye kizazi cha taifa hili. Neno lako likaponye watoto wako wa kike kwa wa kiume. Neno lako likaponye watu wa mji huu. Baba, kwa neno lako e Bwana mabwana, ukatutoa e Bwana mabwana kwenye dhambi, ukatutoa kwenye vifungo vya giza kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Majina yote mtakatifu.
Baba mtakatifu, asante kwa uaminifu wako e Bwana. Pokea sifa, utukufu na heshima. Jioni ya leo Mungu wetu na Baba yetu, tunapokwenda e Bwana mabwana kutoa sadaka zetu, tunaufungamanisha e Bwana na kuungamanisha sadaka hizi e Bwana na somo hili e Bwana mabwana la siku zote hizi tano. Baba, kumbuka rehema juu ya maisha yetu, ukatujenge e Bwana na kutufanya imara katika utu wa ndani. Mungu mtakatifu, maneno haya yasianguke chini, lakini tupe hekima e Bwana ya kuyavaa maneno haya kama vazi, ya kuyavaa maneno haya kama vazi e Bwana, ili tukawe salama Jehova. Asante kwa neema uliyotujalia ya kufunga na kuomba e Bwana na kusikia neno lako kwa muda wa siku tano, sio kwa nguvu wala sio kwa uweza, bali ni kwa Roho wako Mtakatifu. Heshima na utukufu ni vya kwako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Neno hili halitakurudia bure e Bwana. Baba, tunajua ardhi imepokea, tunajua anga limepokea na mioyo ya watu imepokea e Bwana. Baba Mtakatifu, uende ukamwagilie maji mbegu hii, maana sisi tunapanda, lakini akuzae ni wewe Mungu uliye hai. Utaikuza mbegu hii e Bwana kwa watu wa Mbezi Msigani, utaikuza mbegu hii Bwana kwa Watanzania, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, makusudi ya neno hili e Bwana yakatimie Jehova, tukaone watu wakiokolewa, tukaone watu wakiacha dhambi, tukaone Bwana watu wakiongezeka kwenye ufalme wako, tukaone watu wakijutia dhambi zao, watu wakitakasika e Bwana, watu wakiacha kutokuamini, watu wakikuamini Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Tunasimama kinyume na nguvu za giza, tunasimama kinyume na mapepo, tunasimama kinyume na majini, tunasimama kinyume na mashetani kwa damu ya mwana kondoo. Falme na mamlaka za giza, haribika kwa jina la Yesu, haribika kwa jina la Yesu, maana tumepokea ufalme usiotetemeshwa, ili kwa nguvu ya Mungu aliye hai vile vitu vinavyoweza kutetemeka vikatikiswe, vikatikiswe, uchawi ukatikiswe na nguvu ya ufalme, majini yakatikiswe na nguvu ya ufalme, waganga wakatikiswe na nguvu ya ufalme, kwa damu ya mwana kondoo. Tikisa kwa damu ya Yesu, tikisa kwa damu ya Yesu, vitu vyote vikaachie, vitu vyote vikaharibike kwa damu ya mwana kondoo. Neema yako ya Bwana ikatawale kwenye mji huu, macho ya mioyo ya watu wako yakafunguliwe Baba, tukauone utukufu wako Baba, tukaone neema yako Baba, tukapokee nguvu zako katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu mpaka kule YouTube, mpaka kule Facebook, mpaka kule TikTok, wanaosikiliza neno hili, damu ya Yesu ikanene mema, damu ya Yesu ikawafungue, damu ya Yesu ikawaweke huru, damu ya Yesu ikawaponye kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Tunafanya mapinduzi jioni ya leo, tunapindua kila kitu cha enzi cha yule Mungu wa giza kwa damu ya mwana kondoo. Tunapindua viti vya enzi vya mapepo, tunapindua viti vya enzi vya kuzimu, tunapindua viti vya mababu, tunapindua viti vya giza, tunapindua kila kiti cha shetani kwa damu ya Yesu. Moto Roho Mtakatifu, kila kitu kinachotoa mamlaka za giza, piga kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Piga iko kiti cha kuzimu kwa jina la Yesu, piga iko kiti cha kiganga kwa jina la Yesu, piga iko kiti cha ukoo kwa jina la Yesu, piga iko kiti cha mizimu kwa damu ya Yesu, piga kwa moto wa Yesu Kristo, piga kwa moto wa Yesu Kristo, piga madhabahu za giza, piga madhabahu za kuzimu, piga kwa moto wa Yesu Kristo aliye hai, piga kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, piga maroho ya uzinzi, piga maroho ya kutokuamini, piga maroho ya nyoka, piga maroho ya nge, piga maroho ya simba, piga maroho ya chui, piga maroho yanayowatia watu hofu, piga maroho ya uongo na udanganyifu, piga mavibuyu kwa damu ya Yesu, pasua mavibuyu ya giza, pasua mavibuyu ya giza, piga misukule kwa damu ya Yesu, piga roho za uchawi, piga kwa moto wa Yesu, piga nguvu za giza, piga uchawi wa mapembe, piga kila uchawi Zikwa kwenye ardhi, piga uchawi wa angani, piga uchawi wa majini, piga kwa moto wa Yesu Kristo, piga achia watu wa mji huu, piga kwa damu ya Yesu Kristo, piga kwa moto wa Yesu Kristo, piga haribika kwa jina la Yesu, piga haribika kwa damu ya Yesu, piga malango ya giza, piga malango ya kuzimu, piga kwa jina la Yesu Kristo, piga giza la kipepo, piga giza la kishetani, piga roho za ujinga, piga kwa damu ya Yesu Kristo, piga kwa moto wa Yesu Kristo, piga haribika kwa jina la Yesu, piga kwa moto wa Yesu Kristo, piga matunguli yote, piga kwa moto wa Yesu Kristo. Tunashusha moto, tunashusha moto juu ya matunguli yote, tunashusha moto juu ya matunguli yote, tunashusha moto juu ya matamko ya kipepo, tunafuta kwa damu ya Yesu matamko ya kipepo juu ya utumishi wa Mungu aliye hai, juu ya utumishi wa mahali hapa kwa Mungu aliye hai. Tunafuta matamko ya giza, tunafuta matamko ya kipepo, matamko ya kishetani yanayotamkwa usiku na mchana kuharibu kazi ya Mungu aliye hai, kuharibu watumishi wa Mungu. Piga kwa jina la Yesu, piga hayo matamko, piga hayo matamko ya giza, piga kwa jina la Yesu Kristo, piga haribika, piga kwa damu ya Yesu, piga roho za magonjwa, piga roho za mateso, piga silaha zote. Damu ya mwana kondoo, tunatuma moto kwenye ghala la silaha za giza, mahali walipoweka silaha zao, mahali walipoweka silaha zao, tunapeleka moto kwenye hilo ghala la kichawi, tunapeleka moto wa Mungu aliye hai, tunaangamiza hizo silaha, tunaangamiza hizo silaha, tunaangamiza hizo silaha, tunazichoma moto kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Piga hayo maajenti ya kuzimu, piga hayo maajenti ya kipepo, piga hayo maajenti ya kipepo, piga kwa moto wa Yesu Kristo. Malaika wa Bwana kamata, malaika wa Bwana kamata, malaika wa Bwana kamata majini, mapepo, watumishi wote wa giza, kwa damu ya mwana kondoo wakamatwe, wakamatwe katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu. Tunasafisha anga, tunasafisha ardhi kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila nyumba, kila nyumba, kila chumba, kwa damu ya Yesu, chooni, kila mahali tunaachilia damu, tunaachilia damu, tunaachilia damu kwa damu ya Yesu na kwa moto wa Roho Mtakatifu. Tunatamka kufunguliwa kwa watu wa Mungu, tunatamka kufunguliwa kwa malango ya portals, tunatamka kufunguliwa kwa malango ya portals, tunatamka kufunguliwa kwa anga la mahali hapa, tunatamka kufunguliwa kwa ardhi, tunatamka kufunguliwa kwa watoto wa kike, tunatamka kufunguliwa kwa wakina baba, tunatamka kufunguliwa kwa wakina mama, tunatamka kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Oh Bwana, mwezi huu ni mwezi wa kihistoria, tunafunga mahesabu e Bwana, tunafunga mahesabu katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tukichinja watumishi wa bahari, tukichinja watumishi wa bahari, tukichinja watumishi wa bahari. Kamata hao kwa jina la Yesu, kamata hao wanaopinga kazi ya Mungu, kamata hao wanaopigana na madhabahu ya Mungu, piga kwa jina la Yesu Kristo, piga kwa moto wa Yesu Kristo, piga haribika, piga haribika kwa damu ya Yesu, piga haribika kwa moto wa Yesu, piga haribika kwa damu ya Yesu, piga maroho ya giza, piga kwa damu ya mwana kondoo, piga roho ya mauti, piga roho ya mauti. Hakuna mtu atakayekufa, hakuna huduma itakayokufa. Piga kwa damu ya Yesu, piga kwa moto wa Yesu, piga hizo roho ya mauti. Tunarudisha vita malangoni pao, tunarudisha vita malangoni pao. Piga kwa jina la Yesu Kristo, piga kwa moto wa Yesu Kristo. Wamekuja kwa njia moja, tunawarudisha kwa njia saba, wanatawanyika kwa njia saba. Piga hao adui za Bwana, piga hao adui za Mungu aliye hai, piga kwa moto wa Yesu Kristo, piga kwa moto wa Yesu Kristo, piga kwa damu ya mwana kondoo, piga kwa damu ya mwana kondoo, piga wakatawanyike, piga wakatawanyike. Simama e Bwana na adui zako wakatawanyike. Simama e Bwana na adui zako wakaogope. Simama e Bwana na kuachilia utisho mahali hapa e Bwana, kila atakayeona, kila atakayesikia akaogope e Bwana, kwa sababu Baba umejidhihirisha, kwa sababu Bwana umejifunua katika nguvu zako na ukuu wako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo, na kila mwenye pumzi aseme